Kwa sababu inaonekana kwamba eti Israeli wamejitungia tu, wamejitungia. Kumbukumbu la Torati, kumbuke kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama una Biblia yako. Haya yote tunayoyasema, tunayasema haya ya kabla ya kuwepo dini ya Kiislamu, wala ya kuwepo Qur'ani, wala ya kuwepo hawa wanaitwa Waislamu leo, sijui Palestina wala Hamas. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 33. Kumbukumbu la Torati 33. Hebu nisome ile aya ya 29. Inasema hivi, hapa tunasoma haya ili kukuthibitishia kwamba Israeli ni taifa. 33 aya ya 29. Anasema hivi, uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Uheri Israeli, taifa lililookolewa na Bwana. Kwa hiyo kumbe toka nyakati za kina Musa, Israeli ni taifa tena lililookolewa na Bwana. Aya nyingine ni Yoshua 3:17. Kitabu cha Joshua ile sura ya 3 na ile aya ya 17. Joshua 3:17 inasema hivi, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Hapa napo panaongelewa kwamba Israeli ni taifa, na hapa walipokuwa wanavuka mto Yordani ili waingie nchi ya Kanaani, bado wanaitwa taifa. Haya, kitabu cha Samueli wa pili tunasoma haya ambayo wale wote wanaokataa kwamba Israeli sio taifa, maandiko haya ambayo yalikuwepo hata kabla ya Uislamu hawayasomi. Haya, Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 7 na ule mstari wa 23. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 23 inasema hivi, tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake mwenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako kutoka katika mataifa na miungu yao. Hapa napo panaongelea tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako. Kwa hiyo panaongelewa watu wake wapi tena, pametajwa kama Israeli. Kumbe Israeli ni taifa, jambo ambalo leo wanaopinga na wanaotaka watu waipinge Israeli wanasema Israeli sio taifa, eti ni taifa lililoanza juzi juzi mwaka 1948 wakati ule wa kiongozi waziri mkuu Ben Gurion, kitu ambacho leo tunasoma kwenye huku vipindi vya zamani sana kabla ya Kristo, Israeli linatajwa kwamba ni taifa. Lakini pia kitabu cha Ezekiel ile sura ya 37, Ezekiel sura ya 37 na ule mstari wa 22 inasema hivi, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote, wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele. Watafanyika kuwa taifa moja. Maandiko kitabu cha Ezekiel yanaeleza hayo. Wapendwa, nani anayekataa kwamba Israeli sio taifa? Haya, tuangalie vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha Wafilipi, Wafilipi ile sura ya 3. Wafilipi ile sura ya 3, nitasoma ile mistari michache tu ya kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Huyu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo aliongoka kuwa Mkristo kati ya mwaka 36 na alikufa mwaka 67 kwenye karne ya kwanza. Ndio haya maneno anajieleza, anasema yeye ni mtu wa taifa la Israeli. Kwa hiyo toka karne ya kwanza baada ya Kristo kuna taifa la Israeli. Wakati huo karne 6 baadaye ndipo Uislamu ulikuja mwaka wa 610. Tayari Israeli ni taifa.
Nani leo anayetamka kwamba Israeli hajawahi kuwa taifa bali walianza mwaka 1948? Huu uongo mnamwambia nani? Na hivi vitabu vyote tunavyovisoma, ina maana nyinyi hamna, tunavyo sisi tu. Ninaamini na nyinyi mnavyo, lakini mmeamua kupotosha ukweli na kuufanya uongo. Karibu kama mchungaji unalo la kuongeza hapo kabla hatujaenda kwenye jambo jingine.
Asante. Asante. Kwenye eneo hilo ninaposoma Nyakati wa Pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 5 kuna ujumbe wa maneno haya ambayo nayasoma katika Biblia. Mstari wa 5. Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Lakini nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Haya maneno huwa yananibariki sana. Na kama ulivyosema hapo katika historia ya Mtume Paulo, wakati huo Mtume Paulo alipojieleza kwamba yeye ni taifa la Israeli, wakati huo Uislamu ulikuwa haupo, Korani ilikuwa haipo, wala Mtume Muhammad wala hakuzaliwa, hakuwepo.
Haupo.
Tayari taifa la Israeli lipo. Leo wanasema tuweze kuilaani Israeli. Nakusihi wewe uliye na mapenzi mema na Mungu aliye hai, uwe Muislamu uwe Mkristo, usije ukaungana na hao wanaosema kuilaani Israeli, kwa sababu tayari Mungu alishatoa onyo katika kitabu cha Hesabu, ambapo baadaye tutasoma tena Hesabu ile 22 kuanzia mstari wa 9. Hebu naomba nirudie hapo mstari huu, Hesabu kuanzia mstari ule wa 9. Hesabu 22 kwenda kwenye mstari ule wa 9 mpaka 12, kwamba dunia isikie, watu warudi kwenye vitabu. Hesabu sura ile ya 22 kuanzia mstari ule wa 9. Tege sikio tusikilize haya maneno. Hesabu sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi: Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hao ulionao pamoja nawe? Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moab amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Maneno ya faraja kabisa. Mungu anazuia wala. Kwa hiyo ninakusihi wewe mtu wa Mungu, usije ukaungana nao wao wanaosema tuilaani Israeli. Mungu ameshakataa, usiende pamoja nao wala usishiriki katika kuwalaani Waisraeli. Endelea mtumishi.
Asante sana. Kuna hoja nyingine ambayo sasa inakuja. Tumewasikia katika huduma yetu sisi, tumekuwa tunafuatilia kwenye mitandao na yanayoandikwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tumewasikia watu wakiongelea kwamba Ibrahim alikuwa na watoto. Miongoni mwa hao watoto kuna Ishmaeli, kuna Isaka. Ingawa Ibrahim alikuwa na watoto 8, lakini wanaotajwa katika historia ni wakubwa wawili, Ishmaeli na Isaka. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Ishmaeli yeye ndiye baba wa Waarabu na kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu, na kwa sababu hiyo eneo lile wanalitaka kisa tu kwa sababu Muhammad mtume wa Waislamu yeye katokana na kizazi cha Ishmaeli. Na kwenye eneo hili naomba tu tuwe wazi, hata baadhi ya wanathiolojia wenzetu, kuna eneo fulani nafikiri tuna mess up taarifa fulani, lakini huenda tuna mess up kwa sababu hatufuatilii vyanzo vya hawa ambao tunawasemea. Ninatumia neno tunawasemea, lakini ilipaswa tujue wao wanasema nini. Kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu tulivyo navyo hapa, Muhammad Hatokani na kizazi cha Ishmael kwa vitabu vyao, sio kwa maneno yetu. Ninaomba nithibitishe kwa maana hii. Nianze hivi. Ibrahimu baada ya kutoka nchi ya Uru wa Wakaldayo, yeye anaitwa ni Mwebrania. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 na mstari wa 13 kinamtaja kwamba Ibrahimu ni Mwebrania. Hebu tusome hapo kwa wale ambao hawana Biblia. Mwanzo ile sura ya 14 na mstari wa 13 inasema hivi. Anasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkol na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Kumbe Abraham hapa kwa mujibu wa Biblia inamtaja kwamba ni Mwebrania. Sasa mpaka leo kuna lugha ya Kiebrania. Hata hawa Wanaisraeli ambao Waislamu wanataka kuwapiga leo wanatumia lugha ya Kiebrania. Kumbe ilianzia kwa babu yao Ibrahimu. Kwa hiyo tunaanzia hapo. Kama Ibrahimu ni Mwebrania, maana yake na watoto wake wote, yani uzao wake kuanzia watoto wa Ibrahimu mwenyewe pamoja na watoto wa Ketura, yani wale waliozaliwa kwa Ketura na kwa Hajiri, uje kwa Isaka, uje kwa Yakobo, mpaka hawa wa leo wote essentially ni Waebrania. Sasa kama ndivyo, swali linakuja, Muhammadi ni Mwebrania ili ahusishwe na kizazi cha Ishmaeli? Tuone vitabu vya Kiislamu vinatuthibitishia nini. Jambo moja ambalo linatuthibitishia kabisa kwamba sio ni hili: kizazi cha Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 walipewa agano la tohara kwamba mtoto wa siku 8 atatahiriwa. Naomba tusome hayo kwenye Mwanzo ile sura ya 17, nitasoma ile aya ya 9 mpaka ya 12. Inasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishika agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya na kizazi chao, wawe ndani ya agano au wawe nje ya agano, na wenyewe tunapaswa kuwaheshimu na kizazi chao. Sasa tuje eneo la mwisho, nini kifanyike? Nini kifanyike? Baada ya kueleza haya, cha kwanza cha kufanyika ni kuomba ulimwengu wa Kiislamu kwanza kuheshimu vitabu vyao, kuheshimu Qur'ani, kuheshimu vitabu vingine vya hadithi na kuheshimu hata yale ambayo yamesemwa yanasemwa na watu wenye busara. Mathalan, shirika la BBC mwaka 2020 lilimnukuu aliyekuwa balozi wa Saudi Arabia katika Washington. Huyu anaitwa Bandari bin Sultan Al Saudi. Kumbuka alisema hivi, alikuwa na washutumu mataifa ya Kiislamu ambao walikuwa wanajaribu kuishutumu Saudi Arabia kwamba kwa nini inaanzisha mahusiano na Israel. Kwa nini Saudi Arabia ikaamua kuanzisha mahusiano na Israel? Ni kwa sababu ya jambo moja tu, wametambua maandiko. Zaburi 122 mstari wa 7 na wa 8. Ninakwenda kusoma hapa Zaburi 122 ule mstari wa 7 na wa 8. Wapendwa, popote mnapotusikiliza duniani, ambao lugha hii inawaendea au hata kama yupo mtafsiri wako, ninaomba uchukue maneno haya, ndiyo suluhisho. Tusipokwenda na maneno haya, tutabaki tunapiga porojo za kisiasa na za uongo bila kupata suluhisho. Inasema hivi aya ya 6, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Aya ya 7, amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Hili ndilo suluhisho kuu. Laiti kama ulimwengu utapokea suluhisho hili, kwa sababu wewe fikiria, kwa nini tunasema hili ni suluhisho? Israeli ni wachache, na hata Qur'ani imesema Wa kwamba Bani Israeli ni wachache. Hata Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7, Mungu anasema aliwachagua, si kwamba walikuwa wengi, bali walikuwa wachache. Lakini inakuwaje mataifa ya Kiislamu yenye Waislamu wengi, yenye Waislamu karibu tunaongelea habari ya bilioni 1 karibu na milioni 400, inakuwaje wapambane na taifa la watu wasiozidi hata milioni 9, lakini bado wakawa wanashinda? Je, hamjiulizi kuhusu jambo hilo? Kumbe msifikiri kwamba wako peke yao. Huyu aliyetoa agizo hili la kwamba utakieni Yerusalemu amani ndio anayesema atasimama na taifa hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.